Amejitokeza na pia kuna mama pia amejitokeza akasema pia ye ni mama Bahati, na huyo mwanaume pia akasema alikuwa amekuoa. Wewe unazungumziaje hiyo jambo?
Hawa watu wasichukulie hii kitu kuwa ya msaa, kwa sababu mi najua baba ya Bahati alikuwa Mkamba, na huyo mbaba vile jinsi namuona anakaa Mkisii,
Mhm, mhm. Ulisema baba ya mwenye alikuwa amekuoa alikuwa anaitwa nani?
alikuwa anaitwa Kioko.
Mhm,
Sasa huyu vile namuona hata majina yake vile anasema, mi hiyo majina sijaiona, kwa sababu kitu tu yenye mama anashikanga sana, we sana bwana mtoto unakosa kumjua jina na hata sura yake vile ilikuwa inakaa.
mhm, mhm,
Yeye hakuwa mweupe, alikuwa mweusi.
mhm,
Sasa huyo mweupe vile ametokelezea na majina, mimi hiyo sijui, au tu ndio wanataka tu kuleta msaa kuharibu tu maneno, lakini mimi huyo simjui. Au tu ndio wanatafuta kiki ama wanatafuta ongo, mimi siko.
mhm. Sasa wewe ungewaambia aje?
Mimi kulingana na upande wangu ningewaambia wawache kufanya hivyo, si vizuri.
Mhm,
Hata kama wangekuwa ni wao, uchungu wangekuwa nayo, mi niwafanyie hivyo, wangejisikiaje?
mhm.
Hiyo si kitu ya kufanyia msaa. Hiyo ni kazi yenye Mungu mwenyewe ametoa, sio ati kitu wewe ujiweke tu ndani, inaweza kuletea shida yenye
Ma'am, maswali mengi imeulizwa pale kwa mtandao. Watu wanauliza huyu mtoto, huyu Bahati ni mtoto wako, na mbona ile time alikuwa analia, mbona hukutokea mapema?
Sichakataa, nimewaambia nisiti kurudia hii kitu.
Mhm,
Mpango za Mungu zinabaki tu kuwa mpango za Mungu.
mhm,
Kuna kitu watu unaweza kuwa nayo na ichakucha kwa fahamu. Mungu ndio upea mtu fahamu. Kinakusumbuanga lakini ichakucha kwa fahamu yako, na kuna siku yenyewe itafanya nini? Itajitokeleza. Huwezi lazimisha. Mimi nilikuwa tunajua mtoto nipeleke Children Home, na vile walikatalia kunipea mtoto iliisha hivyo. Sikujua itakuja tena it happen. Sasa ni Mungu mwenyewe alikuwa anapeleka mipango zake vile zinalingana na wakati wake. Huwezi lazimisha Mungu fanya kitu fulani, hapana. Wakati nilienda kuchukua mtoto wakakataa, hawataki mtoto, mimi niliachana naye nikasema, Mungu kama ulipanga iko hivyo, wacha iko hivyo. Sikujua mbeleni itakuja kujitokelezea, ndiposa umeona saa hii imejitokelezea kwa sababu ya mpango wake.
mm,
Labda Bahati pia kwenye aka anaombanga akitafuta mama yake, na Biblia huwasema unaomba ukivumilia, ukiongoja majibu, hujui itakuja lini.
mm,
Mungu ndiye anajua majibu vile itakuja. Sasa hiyo maombi yake labda vile alikuwa anaomba na vile maombi yangu nilikuwa naomba, Mungu si utende siku moja nikutane na mtoto wangu. Labda yeye pia anaomba, Mungu naomba nikutane na mama yangu.
mm,
Sasa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Sasa imefika wakati wake wa kutoa nini hii siri. Mimi kukaa kwangu vile walinyima mtoto nilikuwa tu nikufe na hii siri.
mhm.
Na Mungu amesema hapana, utakufa na hii siri, lazima ikutoke. Na hivyo tu ndiyo imetoka.
Na labda kule nyumbani kwa kina Bahati wajulikana huko.
Siku si nilisema sijaenda kwao.
Mhm. Kwa hiyo uliolewa tu huku town ukaishi town.
Tulikaa town ndio tulikuwa tunajipanga. Juu yeye wakati alinioa alitaka yenyewe twende kwao. Ndio nimefika mahali kumbe ningekubali tu niende, lakini ile ilikuwa mpango wa Mungu. Nikamwambia hapana, wacha tukae kidogo mpaka mimi ulize ruhusa kwa wazazi ndiposa twende nyumbani. Tuwezi enda kitambo, si kama sasa hivi unafanya fanya tu vitu. Lazima uulize wazazi, nimepata mume, mnaona ni mzuri, naweza hata uona anasema niende kwao, wazazi wakupanga. Sasa mimi ananiambia tunataka kwenda kwao, na mimi nikauliza wazazi wakakataa. Sasa singeenda kwao na wazazi wakakataa.
Na maybe kukuintroduce kwa familia yao, mtu yote wa familia yao.
Akwa.
Mm.
Ndio sasa tulikuwa tumeanza sasa, hata tujamaliza yani ati miaka 2 sijui nini. Hapana. Acha kuwa si ndio bado mnakaa tu. Ya. Sie pia kusome, wewe pia msome.
Kwa hiyo Bahati ndio mtoto wa kwanza katika upande wako.
Hapana, nilikuwa nimesaa.
Wewe wakati ulikuwa na wengine?
Nilikuwa tuna msichana mmoja mwenye alimtumia message.
Mhm.
Nilikuwa na msichana nisaa nikiwa grade 8. Sasa ndio nimwache nikikuja kazi.
Na maybe saizi wakisema mwende mfanye DNA, uko tayari kufanya?
Mi niko tayari chochote kwa sababu nataka hii kitu initoke ndani.
Mm.
Mi nikuwe huru kabisa. Yaani nikuwe tu nikitembea nikijua siri yenye ilikuwa inasumbua Mungu ishatoka ndani, labda ingekuwa kikwazo kwa Mungu hivyo tu.
Kwa hiyo uko na uhakika kwamba Bahati ni mtoto wako kabisa.
Mi niko na hakika kwa sababu kitu huwezi kusumbua kwa ndoto kila saa inakucha inakucha inakucha.
Mm.
Hata wakati wa Yusuf, wakati alikuwa anaota ndoto, akipeana ndoto, walikuwa wanachukulia msaa, lakini mwisho ndoto ikatimia.
Lakini Bahati alizungumza akasema yeye ajui mambo ambayo anazungumziwa, manake alizika mamake takriban miaka 25 iliyopita.
Sasa mi siwezi nikaelewa kwa sababu watoto mahali wanaenda kulelewa, sijui chenye kinaendelea huko kwenye wanakaa, sijui labda walimtoa mahali pale vile nilikuwa nafuatilia wakampeleka kwingine, sijui. Lakini mi tu chenye mi najua mtoto wangu nimpeleke Children Home. Sasa hii maneno ingine nafuatafuata hivi, mi sijui vile iliendelea mbeleni. Yeah.
Halo.
Hello.
Msanii Sunira yako.
Gani? Niko 17. Naenda kuishi. 2 hours, iko 18.
Mko ready?
Yeah.
Haya. Hello guys, is a girl hii na leo tumetafuta Mama Bahati. So guys, tumetafuta Mama Bahati tuone mahali anaishi na acha tumkaribishe kwenye channel zetu. Karibu mama.
Asanteni sana, niko na furaha siku ya leo kwa ajili ya kuja kwenu kunitembelea.
Yes, asante sana mam, tumeona umetrend sana pale kwa mtandao na watu wengi sana wamenipigia simu wakaniambia, Fei, tembelea Mama Bahati utuonyeshe Mama Bahati mahali anaishi na utuonyeshe pia watoto wake wengine.
Hapa ndio mahali ninakaa. Niko na watoto wangu hapa. Kuna wengine ni wakubwa wakubwa washaenda kazi, kila mtu anakaa kivyake kivyake, lakini ni wadogo ndio nakaa nao hapa.
Oh. Oh, sawa sawa. Sasa hawa ndio watoto wako. Ulisema kuna watoto sita. Yes. Sasa tuintroduce kwa watoto.
Huyu ni rafiki ya huyu last born wangu. Wanakuanga na yeye na vitu za wasanii, wanajifundisha vitu na wasanii. Sasa vile ameona wengine akasema hata yeye pia ajiunge na sisi. Huyu sasa huyu anaitwa Jaden, ni jirani. Alafu huyu anaitwa Michael. Alafu mwenye anafuata ni Cynthia. Cynthia anajiunga na sana sana michezo, mipira, nini nini, vitu ya kufurahisha pia, lakini hata yeye anatamani kuingia TikTok. Lakini namwambia angali mdogo, acha aendelee na mpira kwanza.
Cynthia tunaona ameshika mimba pale. Hebu tuambie, tuelezee kwa ufupi. Ni za nini?
Hizo mada.
Hizi medal amevaa hizi aliwin rugby, Kenya rugby. Yeah. Anacheza rugby na rugby ndio huwa inamsimamia na hata masomo yake.
Cynthia, mambo. Hebu tuongeleshe kidogo, tuambie unaitwa nani, tuambie wewe ni wangapi kwa familia.
Naogopa kuongea.
Ongea, ongea tu, naitwa Cynthia, hivyo tu. Sema.
Niko
Ongea, we ni mtu majina.
Sema tu majina.
Ongea.
Sema, usiogope.
Naitwa Cynthia Nekesa. Napenda kucheza rugby. Mi ni dancer.
Wewe?
Mi ni dancer. Mi ni actor. Pathway yangu ya shule yenye nilichagua ni art cause niko na opportunity ya kudance na kuact. Ndio nitafanya next year kama subject zangu.
Sawa Mama Bahati, tunaona umezaa wasanii.
Niko na hao, hata si Bahati peke yake.
Aha.
Baraka ziko hapa bado tu. Baraka ziko hapo kubwa sasa zimeanza kuzaana sasa kujulikana. Yeah.
Sawa, umetuambia huyu kijana wako mdogo anaimba, wanasaidiana na huyu beshte yake.
Yeah.
Hebu tuintroduce kwa kijana mdogo pale.
Kijana mdogo, uimbi yako hata Bahati afurahia, ajua hata wewe pia ni mkali kivyako. Imbako wimbo moja na rafiki yako.
Shata panga hawezi kupigana. Buda Sheng ndo alimleta Kanairo. King wa mtaa anaitwa Sagodi, yeye ndo alimleta Kanairo. Kwani wewe ni
Moja mbili tatu, mimi naruka kama tatu. Akili yangu chafu kama soli ya kiatu. Mzungu ako juu ana rap Kiingereza ni kwa Masai nikaiba paipai akanipiga rungu moja nikalia woi mama nipe mia nilinde familia. Obama kaingia akaua watu 100, moja kabakia akazikwa na gunia. Mama Roda kajikojolea, mtoto wake kamchekelea. Sisi wote ni marafiki.
Hey, wasanii wako sawa kabisa. Kijana unaitwa nani?
Wako sawa.
Naitwa Michael Kiprotich na napenda kuimba.
Mhm. Unapenda kuimba? Sasa ushajua Bahati ni brother yako.
Haya,
Nataka uongeleshe Bahati, umwambie kitu yenye unataka, ungependa akufanyie.
ningependa anifanyie, nilikuwa naimba na yeye hivyo tu.
Ongeza sauti ya kusikie vizuri.
Utakuwa unaimba na yeye.
Ningetamani tuimbe na yeye
Mhm. Mwambie wewe ni msanii mkubwa, pia unahitaji kukua kama yeye.
na mimi ni msanii, na rafiki yangu hapo, na tungependa tukuje wote lakini hatuwezi kuja wote na yeye.
Na leo ukikutana na Bahati unaweza mwambia nini?
Makucha, mko na yeye.
Leo nikamwambia
Eh.
Akusaidie mko msanii.
anisaidie nikuwe msanii kama yeye.
Sawa, asante sana mam, tumeona uko na wasanii, umebarikiwa na wasanii.
Amen.
Pia tunakuombea upatane na Bahati pia. Umuongeleshe, umwambie kitu ungependa kumwambia. Utamwambia nini ukipatana na Bahati saa hii?
Bahati, mi bado tunamwambia kwa sababu tuko na mambo mingi. Sahii ni msamaha tu bado.
Mhm.
Yaani roho yake iko pale kusamehewa. Ya kwanza tukishasamehewa lazima tupee Mungu heshima kwanza, ndio ajue Mungu alikuwa na kusudi itendeke namna hii mpaka yaelewe.
Mhm.
Akishaelewa basi ndio tujue what next. Kia maana tu ni msamaha na kuomba Mungu afunguliwe na pia mimi nifunguliwe.
Yes. Mm.
Hiyo tu ndio nalia tu. Ndio yaani nataka tu akishanisamea niko tu ready kumsamea na niko tu kumove on pia na shughuli zake na yeye na shughuli zake.
Mm.
Yeah.
Sawa, Mama Bahati, vile umetrend, kuna mwanaume fulani pale, sijui alikuwa Mluhya ama ni Mkisii, amejitokeza akaweza kusema yeye ni baba Bahati, alikuwa amekuoa. Ni kweli ama ni uongo?
Ai, huyo mpapu mimi simjui. Hata mimi nimesikia pia kumuona watu wakiniuliza, na mbona wewe ulisema papa ni Mkamba na huyu tunaona ni kama Mkisii. Mi huyo simjui.
Mhm. Ehe.
Yes.
Tuzimie hiyo sister. Umjui?
Ah, simjui.
Ah.
Papa ya Bahati alikuwa Mkamba.
Aha.
Yeah.
Oh. We, nime nini kwanza? Si imezima.
Umezima?
Imetokana?
Ya amesema
Hapa iko sawa.
Mm.
ama kuna vile ameenda kuzima.
Haiko kwa moto.
Iko na moto.
Ama betri ikishaisha ifanye
Labda
Hapana, inafanyanga.
direct.
na mbona hapa bado inawaka?
Si hapa iko kwa moto. Hebu nitolee hapa.
Kwanza record na nini, nitakatafuta kwa bag yangu.
Unataka beat?
Beat.
Beat ya ngoma?
Ya ngoma rap nayo.
Oh, mko na ngoma yenu hapa?
Nikuweke beat.
Lola baideyo nyo.
Tap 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 tap.
Wasanii.
Kwa huyu ametoroka mwingine mwenye hisi.
Weka zako kwa shingo.
Kikombe zao zilipunguka, walipewa mbili na zikapunguka
Metro ni ya nini? Ni ya nini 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 nini?
rugby.
Rugby. Alafu ingine?
Hiyo ni ya?
Ni mipira tu yenye anawini tu.
Yote ni rugby. Zote ni mtu rugby ako na moja, mbili, tatu. Imetosha.
Ziko mingi.
Na hizi zingine?
Mbona unaogopa kunini? Chukua tu zote hizo.
Weka zote, weka zote, weka zote zijulikane.
Si ni vitu umeshinda, mbona lazima
Weka zote.
Sa huyo
Hizi zingine
Weka zote zijulikane.
jivunie kinini yako.
Wewe jivunie.
Jivunie.
Inaweza kufanya uende mpaka ng'ambo. Weka, weka.
Aki. Hadi nataka nikuchukue ka bibi yake.
mpira ndiye anasomea huyu, mpira tu ndiye anamsomea.
Bas,
Rahisi sana
piga zote tu, piga luku, piga
Piga
mkubwa.
luku.
piga yote.
Bling bling, Harmonize.
Bling bling. Vaa zote tu.
Piga luku.
Zote vaa.
Ni zako zote?
Wote na kijana.
Hakuna shida tena kama anasema ni zake. Hakuna shida.
Kijana ametoroka.
Hii rugby.
Bas.
Piga zote, piga zote.
Zote zote weka kwa shingo.
Hii ni ya kukimbia.
Na hiyo pia tu ya
Sasa unasema hizi zote hizi ni medal zake zote. Okay, sasa tunaanzia wapi?
Mara kech matera.
Hebu imba kidogo nisikie kama sauti iko sawa. Imba tu.
Shati panga hawezi kupigana.
Uta capture na hiyo nini yako na sauti iko chini.
Buda Sheng ndo alimleta Kanairo. King wa mtaa anaitwa Sagodi, yeye ndo alimleta Kanairo. Kwani we ni lele? Kwani we ni lele? Moja mbili tatu mimi naweka kuma tatu.
Yeah.
Akili yangu chafu kama soli ya kiatu. Mzungu ako juu ana rap Kiingereza nilienda kwa nikaiba paipai akanipiga rungu. Kalia woi woi. Mama nipe mia nilinde familia. Obama kaingia akaua watu 100. Moja akabakia akazikwa na gunia. Moja akabakia akazikwa na gunia. Akazikwa na gunia.
So endelee.
Ah, wewe kuja.
Ah, haionekani kwa kamera, haionekani.
Kamera italeta nini?
Uko sawa?
Kamera utabadilisha, tutatoa uchafu, uta nini? Kamera itaficha uchafu.
Uko sawa?
Kamera itaficha uchafu. Haya, simama karibu na huyo. Haya, kaa karibu na huyo. Haya. Wachukue alafu siwezi kwanza kuwa hivi kwa huwezi hiyo uchafu.
Kwanza mama walisema unafanana na Heaven wa Bahati sana.
Nani? Yeye.
Wanaongea.
Nani?
Eh,
Nani huyo?
Haya, sasa chukue pete yote. Sasa huyo ni nani? Mko mmechukua mmemaliza pata.
tulikuwa tusha.
So madhe labda muintroduce.
Kuna mwingine ameingia sasa, sema tu kuna mwingine ameingia.
Sasa kuna msichana wangu mmoja ameingia saa hizi, anaitwa Lola, alikuwa ameenda kazi.
Mm. Lola, si maybe tuambie kitu.
Ah, mi sina kitu cha kusema.
Mm. Hata
Nimekuja kuambia Bahati.
Hata jina.
Mi naitwa Lola.
hebu tuambie venye ulisikia Bahati ni ndugu yako, ulifeel aje?
Na pia mimi nilishtuka.
Ah. So ulikuja kujua baada ya muda gani? Madhe alikuja akawaambia baada ya muda gani hivi?
Mama amekaa sana na hiyo siri.
Mm.
Hata sisi hatukuwa tunaamini.
Ah. So saa hizi maybe Bahati kama Bahati anakuona sasa hivi unaweza mwambia nini?
Tunamkaribisha kama ni mtoto wetu.
Eh.
Tunamkaribisha, hatuwezi mkataa.
Mm. Sasa ongea na yeye, maybe anakutazama sasa hivi, hebu ongea na yeye.
Karibu. Alafu mi sina la kusema saa hii, labda tukionana.
Mm. Wow. So madhe, maybe ungetuambia maneno ya mwisho tukimalizia.
Mimi maneno ya mwisho mi nitasema tu Mungu, endelea tu na hii safari vile wewe mwenyewe ulianzisha, ukutane na mtoto basi, hata wewe utulie na mimi pia nitulie, mtoto pia atulie, furaha ikuwe sasa, maisha iendelee.